Tangaza, tangaza. Tatangaza tu hapo hapo. Sasa kama una Biblia yako du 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 du. Hizi ni sheria. Tunafanya mazoezi. Mwambie jirani yako tunafanya mazoezi. Sasa sikia, tangaza, mwambie Bwana, ninatangaza kwa ajili ya ndoa yangu. Ninatangaza kwa ajili ya watoto wangu. Natangaza kwa ajili ya ardhi zangu. Natangaza kwa ajili ya Antiokia. Natangaza kwa ajili ya kazi yangu. Natangaza kwa ajili. Kusanya vitu vyako vyote. Usisahau Antiokia. Mwambie Bwana, natangaza kwa ajili ya wote walikuwa wanakuja Antiokia lakini hatuwaoni tena. Halo. Halo. Tunaelewana? Tunaelewana? Simama. Anza utasoma. Kaka Joakim kama kiongozi utatangaza. Tangaza yo. Utatangaza kuanzia hapo Bwana Bwana. Angalia. Kwa simama. Mwingine ashike maiki. Tunafanya mazoezi. Shika tu maiki MC. Mwingine kama kuna maiki nyingine hiyo shika. Nataka tutangaze. Yeah. Nataka tutangaze. Mwambie jirani yako tuko kwenye practical. Mwambie tuko kwenye practical. Mwambie tuko kwenye practical.
Tupo kwenye practical.
Sawa sawa. Hata kama Kiswahili vimetofautiana usijali. Sasa hizi ndio kina Daudi walikuwa nazo. Nitakwambia hivyo vitu kwa mapana. Watu waliopita walipata burudisho. Watu wengi tunajitahidi kinyume na haya maneno. Sasa unapoteza muda. Anza Bwana Bwana. Mstari wa 5. Akashuka ndani ya nyumba akasimama kwenye lango akatangaza, Bwana Bwana Bwana, anza hapo Bwana. Tasikia mtumishi wa Mungu atatuongoza. Tangaza kikubwa, sema mwambie Bwana, natangaza kwa ajili ya ndoa yangu, natangaza kwa ajili ya kazi yangu, natangaza kwa ajili ya Antiokia. Kusanya vyote, kama ni mashamba, kama ni watoto. Tuko pamoja. Hata kama una mzazi anaumwa, sema Bwana natangaza. Halo, tuongoze kaka Joakim.
Nitasoma Kutoka 34 ule mstari wa 6. Sasa kwa kuwa nilimaliza hapa hapa, kwa kuwa mtumishi amesema nitawaelewesha. Sasa inawezekana ndio hivyo. Anaposema kutangaza, unataka ndoa yako iweje? Ndio kutangaza huko. Unataka nini wewe kama kijana, wewe kama ambaye hujaoa, hujaolewa? Ndio kutangaza huko. Kwa hiyo unapotangaza, maana kile unachotangaza sasa unaanza kuomba, na kama ukipata hata na andiko bandika kwamba si vyema mtu huyu akae peke yake. Bwana umesema, maombi yanatokea hapo. Tumeelewana?
Amen.
Tumeelewana? Haya, neno lingine hapo wewe nitalisoma alafu najaribu kuweka sawa, manake kuna wachache ilionekana kwamba hawajaelewa mwalimu aliposema kutangaza. Kuna neno kwenye Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali za nani? Muulize jirani yako, unazo hizo fedha? Mwambie tangaza. Mwambie tena tangaza. Basi naanza kutangaza hiyo Kutoka sura ya 34
Kwa tangaza, kama una nyumba imeishia kwenye msingi, sema natangaza kwa ajili ya nyumba imeisha kwenye msingi.
huo mstari wa 6. Yes, kwamba inaenda kuisha mwaka huu kwa jina la Yesu. Kutoka 34 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, Mungu anatangaza kupitia kinywa changu. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma.
Tusome, twende pamoja. Halo, Bwana
Tuanze 1 2 3, twende. Bwana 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 Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Bwana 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 Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunatangaza, tunaanza kutangaza saa hii Bwana, ninatangaza neno lako linasema hivyo, tangaza, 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 tangaza juu ya mahali hapa Bwana, juu ya mahali hapa Baba, tunatangaza Bwana, Bwana, mahali hapa patakuwa kimbilio.
Tangaza, wewe tangaza, tangaza, tangaza. Tangaza, tangaza, tangaza. Tangaza kwa ajili ya Antiokia. Tangaza, tangaza, tangaza. Shika Biblia yako, tangaza. Tangaza, tangaza, tangaza. Sema natangaza kwa ajili ya watoto wangu. Sema natangaza kwa ajili ya mume wangu.
Ninatangaza kwa ajili ya watoto wangu, ninatangaza kwa ajili ya nchi yangu, ninatangaza kwa ajili ya nyumba yangu, ninatangaza kwa ajili ya parokia, kwamba parokia yetu itainuka.
Sema natangaza kwa ajili ya ujana wangu. Natangaza kwa ajili ya familia yangu. Tangaza, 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 tangaza. Bwana Bwana, mwingi wa huruma, mwenye rehema, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, si mwepesi wa hasira.
Tangaza, tangaza. Yes, Bwana, Bwana, mwingi wa fadhili, si mwepesi wa hasira. Baba, ninatangaza juu ya utumishi wangu, sitakuwa chini, nitakuwa juu. Ninatangaza e Bwana, kupitia mimi watu wataokolewa, kupitia mimi watu watafunguliwa, kupitia mimi watu watakuona e Bwana.
Tangaza kwa wako, tangaza kwa Biblia, tangaza kwa wako, tangaza.
Bwana, ninatangaza wewe ni Mungu uliye mtakatifu.
Damu haitotajwa kwenye maisha yako, haitotajwa kwenye maisha yako. Bwana, Bwana, ninatangaza kwenye utumishi wangu, nitakuwa juu, sitakuwa chini, nitakuwa juu, sitakuwa chini.
Tangaza, tangaza, Bwana Bwana, Bwana Bwana, mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, oh Mungu mwaminifu, tangaza, tangaza maneno, tangaza maneno, tangaza maneno.
Baba, tunakuja mbele zako, tunatangaza Bwana, tunatangaza. Hebu tangaza kwa mamlaka, tangaza kwa mamlaka, tangaza juu ya ndoa yako. Bwana, Bwana, neno lako linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kuanzia leo ndoa yangu itaheshimiwa, watoto wangu wataheshimika, mimi mwenyewe nitaheshimika.
Tangaza, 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 tangaza.
Bwana, Bwana, ninatangaza, umesema tutafanikiwa shambani, tutafanikiwa na mjini. Ninatangaza kuanzia leo nitafanikiwa katika mashamba, nitafanikiwa na mjini, nitafanikiwa mashambani, nitalima, nitastawi, nitauza, nitakuwa.
Pa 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 ra pa pa ra pa pa ra pa pa ra pa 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 ra pa.
Bwana, nitamiliki mashamba. Baba, neno lako linasema, Bwana, Bwana, umesema kila nitakapokanyaga nyayo za miguu yangu nitamiliki na kutawala.
Bwana Bwana, mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa huruma, wala huruma wetu waliotutangulia wafalme wanakuja mbele tuwaone kuwa hana tangaza wana wanapokuta watoto wote baba zao na wana wote lakini sasa zake kutaka kwa rehema anabadilisha kifo chako, tangaza neno, tangaza, tangaza, Bwana Bwana,
Hebu sikie watu wanatangaza, tangaza kwa sauti, tangaza kwa sauti, tangaza kwa sauti. Ongeza sauti, ongeza sauti. Bwana, Bwana, umesema si vyema mtu huyu akae peke yake, utamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tunatangaza mwaka huu tutaona ndoa nyingi, tunatangaza wanaoa na kuolewa, wanaoa na kuolewa. Oh Bwana, Bwana, umesema katika neno lako, niite nami nitaitika. Utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Baba, tunakuita Bwana, Bwana, ukaonekane katika hii Antiokia, utuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua.
tangaza, tangaza, tangaza,
Tunatangaza, tunaitangazia hii sekta itakuwa sekta kubwa.
tangaza, mwingi wa rehema na kweli, tangaza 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 mwaminifu, tangaza.
Oh, itakuwa sekta kubwa, watu watapona, watu watafunguliwa, watu watainuliwa, watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, tunatangaza Bwana, Bwana, tunatangaza Bwana, Bwana Mungu wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, wewe ni mwingi wa fadhili.
Oh, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Yes, Baba, tunatangaza, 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 tunatangaza. Yes, mambo yanatokea. Endelea kutangaza, endelea kutengeza, endelea kutengeza.
Tangaza kwa ajili ya yako, tangaza kwa ajili ya nyumba yako, tangaza
Baba umesema, Bwana, Bwana umesema hatutakopa tutakopesha, hatutakopa tutakopesha.
mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, mwingi wa rehema na kweli, mwingi wa huruma, kwa ajili ya ujana wao.
Ninatangaza kuanzia leo, sitakopa, sitakopesha, sitakopa, nitakopesha katika jina la Yesu. Endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza. Bwana, Bwana umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza uponyaji, ninatangaza uponyaji. Neno lako likatwae mwili, maana wewe mwenyewe umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Acha wagonjwa wapone, acha wagonjwa wapone. Bwana, Bwana, jidhihirishe mahali hapa, jitukuze kwenye ndoa zetu. Neno lako linasema ulichokiunganisha wewe mwanadamu asikitenganishe. Bwana, tunatangazia ndoa zetu, tunatangazia ndoa zetu, hazitavunjika, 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 hazitavunjika. Bwana, umesema, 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 umesema. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunaitangazia Antiokia, tunaitangazia Antiokia inaenda kustawi, inaenda kunawiri, italeta watu kutoka pande nne za dunia, kaskazini, kusini, mashariki, watu watafurika mahali hapa. Bwana, Bwana, tunatangaza, tangaza, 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 tangaza. Unapotangaza kuna kitu kinatokea. Unapotangaza, tangazia, tangazia mwili wako, tangazia ugonjwa wako, tangazia ugonjwa wako, tangaza, tangaza, tangazia uzao wa tumbo lako, tangazia uzao wa tumbo lako. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Matangazo, Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita. Tangazia, tangazia mwili wako, tangazia mwili wako, tangazia mwili wako ya kwamba Bwana anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Sopo. Tulia, tulia, tulia. Sasa ndo tumeanza. Sasa tumeanza. Shikilia. Hichi ni kutangaza tu hayo maneno. Bwana Bwana, mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, mwenye rehema na kweli, mwenye fadhili. Hiyo ndio sala ambayo Daudi aliomba, Habakuki aliomba. Aliomba na kuomba, akashua mpaka na maombi. Hakuna chochote kilichotokea mpaka sura ya 3.
Kitu namna kufanya. Kumbuka kule kuna neno rehema. Usiogope. Sikia sala Habakuki sura 3 sema hivi. Sala ya nabii Habakuki. Ee Bwana, nimesikia habari yako nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Nasikia hizo vitu. Kumbuka ameshatoka chapter kwanza pili mpaka mapozi yote yamemwishia. Chapter 3 baada ya kutangaza rehema ndipo sasa anakutana na bubujiko. Sasa hivi utaenda kutangaza. Mwambie Bwana, katikati ya miaka tangaza rehema. Katikati ya miaka kumbuka rehema. Alo. Mwambie Bwana, katika shamba langu hili kumbuka rehema. Katika eneo hili la Antiokia na anga ya Antiokia kumbuka rehema. Katika mtumishi yule Bwana na mhudumu yule kumbuka rehema zako. Alo, katikati ya miaka ambayo nimetembea na kutembea sijaolewa bado, kumbuka rehema. Katikati ya miaka ambayo nimetembea na kutembea sijapata watoto, kumbuka rehema. Katikati ya miaka niliyomaliza chuo, nimetembea ofisi na ofisi, nimekosa kazi. Bwana kumbuka rehema. Usiombe vingine, shikilia hizo formula. Usijidai wewe ni ninja kuomba. Usijidai wewe ni ninja kuomba. Sikiliza hizo sheria jamani. Habakuki ametoka sura ya kwanza pili kapa. Ndio Mungu anakuja kumpa ufunuo kutangaza rehema. Huo ndio ule ambao Daudi alikuwa anatembea nao. Ndio maana ukisoma Zaburi zote unasikia masuala ya fadhili, rehema, huruma. Zote anarejea kwenye ile sala pale. Ukisoma kina Yona, hicho ndio kilichookoa wana wa Ninawi. Ndio kilichomfanya mpaka Mungu amshike Yona aende Ninawi. Kipindi kile kulikuwa na watumishi wengi, lakini mtumishi alikuwa na hii elimu ya utukufu wa Bwana bubujiko, alikuwa ni Yona peke yake nyakati zile. Ndio maana ibidi nyangumi ya meza akamtapike kule ili aende akatangaze kule. Walikuwa watumishi wengi, lakini wenye hii elimu walikuwa hawana, ni Yona peke yake. Walikuwa waombaji wengi, lakini ambao walikuwa na hii elimu alikuwa ni Yona peke yake nyakati zile. Walikuwa watu wa kusifu na kuabudu wengi nyakati zile za Daudi, ambao walikuwa na hii elimu peke yao ni wana wa Asafu peke yao. Ndio maana walikuwa wanatangulia mbele ya sanduku la agano, Shakaturasi peke yao. Sio kwamba walikuwa hamna watu wengine kusifu na kuabudu, ambao walikuwa na hii elimu peke yao ni wana wa Asafu. Haya mambo yanahitaji mwembe. Mwambie Mungu, katikati ya miaka kumbuka rehema. Katika tumbo langu kumbuka rehema. Katika viuno vyangu kumbuka rehema. Katika miguu kumbuka rehema. Mahali popote pale ambapo unahitaji kuona bubujiko, mwambie Bwana kumbuka rehema. Mwambie Bwana kumbuka huruma zako. Mwambie Bwana kumbuka fadhili zako. Mwambie Bwana kumbuka uaminifu wako. Mwambie Bwana kumbuka ubwana wako. Hizo ndio formula. Tangaza. Mwambie tu Bwana kumbuka, kumbushe. Mwambie Bwana kumbuka. Kumbuka. Hivi ndio vitu vinamfanya Mungu akumbuke. Nje ya rehema na huruma Mungu akumbuke. Twende vyombo. Wewe tangaza, tumwambie Bwana kumbuka rehema zako. Mahali popote pale unapohitaji kuona bubujiko. Antiokia, mahali popote pale tunapotaka kuona uwepo wa Bwana. Tunataka tuone bubujiko. Mwambie Bwana katika madhabahu yetu, wewe Bwana kumbuka rehema. Kumbuka huruma zako na fadhili zako. Mwambie Bwana, tangaza, tangaza, mwambie Bwana kumbuka. Toa sauti, toa sauti, toa sauti. Vyombo twende. Saka pakata.
Tangaza, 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 tangaza.
Tangaza mpaka kwenye roho yako.
Ee Bwana, nimesikia habari zako nami nimeogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako kwenye parokia zetu, kwenye vigango vyetu, kwenye jimbo letu, kwenye familia zetu. Fufua kusudi lako e Bwana, fufua kusudi lako e Bwana, fufua kusudi lako e Bwana, fufua kusudi lako e Bwana.
Mwambie Bwana afufue vilivyokufa. Akisaidie vilivyopotea.
Mwambie Bwana akumbuke, mwambie Bwana afufue, mwambie Bwana afufue, mwambie Bwana afufue.
Kwa nguvu ya rehema, kwa nguvu ya huruma.
Bwana kumbuka, kumbuka, Bwana fufua, Bwana fufua.
Bwana, kumbuka rehema zako katika ujana, katika utumishi wako, katika huduma yako.
Wewe ni mwingi wa rehema Baba, tuko mbele zako. Fufua, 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 fufua e Bwana, fufua e Bwana.
Kumbuka rehema zako Bwana, kumbuka fadhili zako. E Bwana, nakusihi katika udhaifu wangu, kumbuka rehema zako, kumbuka fadhili zako, kumbuka uaminifu wako katikati ya miaka Bwana, achia rehema wewe.
Nimesikia habari zako nami naogopa e Bwana. Fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati, tangaza habari yako katika ghadhabu. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema katikati ya miaka e Bwana, achilia uzima katikati ya mwaka uwe Bwana, achilia utajiri katikati ya mwaka uwe Bwana, achilia uponyaji, achilia neema zako kwenye familia zetu, kwenye vigango vyetu, kwenye parokia zetu, kwenye upako wa mafuta e Bwana, kwa watumishi wako e Bwana, Baba, tuko mbele zako, kumbuka e Bwana, kumbuka e Bwana, mwambie Bwana akukumbuke, mwambie Bwana akukumbuke, mwambie Bwana akukumbuke, mwambie Bwana akukumbuke, akukumbuke Bwana.
Katikati ya miaka Bwana, achia amani yako. Katikati ya miaka Bwana, achia uponyaji wako. Rapa rekatapa. Tangaza, tangaza. Bwana, kumbuka rehema katikati ya maisha yangu, achilia utajiri wako Bwana, Kumbuka fadhili zako, kumbuka rehema zako katikati ya utumishi wangu, achilie uponyaji, ishara ya miujiza. Rapapapapa. Fanya mazoezi, fanya mazoezi dada, fanya mazoezi kaka, tembea tembea, fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi.
Bwana anakumbuka watu, Bwana anakumbuka watu, Bwana anakumbuka watu. E Bwana, kumbuka, kumbuka, nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana. Unataka Mungu akukumbuke wapi?
Rapota rekaba rikabo rikababa jepia rapapapa
Unataka Mungu akukumbuke wapi? Mwambie Bwana akukumbuke, akukumbuke kwenye uzao, akukumbuke kwenye afya, akukumbuke kwenye utajiri, akukumbuke kwenye kazi, akukumbuke kwa watu sahihi, akukumbuke kwa waheshimiwa.
sokapa lepo Bwana, Bwana, kumbuka neno la kinywa chako, kwa nguvu ya rehema zako, kwa nguvu ya fadhili zako, kumbuka maombi yangu Bwana.
Mwambie, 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 mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana afufue kazi yake ndani yako, afufue kazi yake ndani yako.
Rapapapapa Yesu rapapapa, kumbuka neno lako, kwa nguvu ya rehema yako, kwa nguvu ya fadhili zako.
Bwana tukumbuke, Bwana tukumbuke, Bwana tukumbuke, Bwana tukumbuke. Kuna watu wanakumbukwa leo, kuna watu wanakumbukwa leo, kuna watu wanakumbukwa leo, kuna watu wanakumbukwa leo.
Rapapa.
Wewe mwambie Bwana akukumbuke, akukumbuke. Wanadamu wamekusahau, lakini Bwana hawezi kukusahau. Wanadamu wamekukataa, lakini Bwana hawezi kukukataa. Mwambie Bwana akukumbuke katikati ya matajiri, katikati ya wanaoolewa, katikati ya wanaooa, katikati ya wanaopata kazi, katikati ya watu wanaoponywa, katikati ya watu wanaoinuliwa. Bwana atukumbuke, Bwana atukumbuke. Mwambie Bwana unatamani akukumbuke wapi? Bwana kumbuka, kumbuka, nimesikia habari zako zinatisha kama nini, zinatisha kama nini, mpaka ninaogopa. Bwana fufua, fufua kazi yako katikati ya mwezi huu, katikati ya mwezi ujao, katikati ya mwaka huu.
Bwana, Bwana, kwa rehema zako kumbuka watoto wangu, kwa rehema zako kumbuka uchumi wangu, kwa rehema zako kumbuka uzee wangu, kwa rehema zako kumbuka ukoo wangu, kwa rehema zako kumbuka e Bwana ile mipango ya uzee, ile mipango ya kazi, ile mipango ya ujana wangu, kwa rehema zako na huruma zako na fadhili zako, e Bwana, kumbuka anga la nyumba yangu, kumbuka e Bwana ardhi ya nyumba yangu.
Bwana, kwa rehema zako kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, kumbuka Bwana. Yes, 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 yes. Ndio. Wewe Bwana tukumbuke, kumbuka familia. Wewe. Yes.
Shaka papa shaka shaka, katikati ya vifungo kumbuka rehema zako.
Katikati ya rehema ya Bwana, kumbuka, kumbuka mashamba yetu, kumbuka mashamba yetu. Katikati ya rehema zako Bwana, kumbuka watumishi wako, kumbuka watumishi wako.
Papa rapa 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 sepu repapa.
Katikati ya rehema zako Bwana, tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana. Katikati ya wanaokufa e Bwana, tukumbuke, tukawe hai, tukawe hai, tukawe hai, tukawe hai.
Bwana, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako, kumbuka fadhili zako, kumbuka uaminifu wako.
Kumbuka e Bwana, kumbuka parokia zetu, kumbuka nchi yetu, kumbuka nchi yetu, kumbuka serikali yetu, kumbuka e Bwana, kumbuka parokia zetu e Bwana, kumbuka, kumbuka vikundi vyetu vya sala, kumbuka vikundi vyetu vya sala, kumbuka vikundi vyetu vya sala.
Lepo papa rapa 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 repo rapa repo. Bwana, Bwana, kumbuka vikundi vya sala kwa nguvu ya rehema zako, kwa nguvu ya huruma yako, kumbuka fadhili zako Bwana, kumbuka rehema zako.
Baba, tuko mbele zako, kumbuka e Bwana, kumbuka madhabahu ye Bwana, ikumbuke hii madhabahu, ikumbuke hii madhabahu ye Bwana, ikumbuke madhabahu ya Antiokia, kumbuka katikati Bwana.
Papa.
Yes, kuna watu wanaanza kukumbuka na Bwana, Bwana anaanza kutukumbuka, Bwana anaanza kutukumbuka. Bwana, kumbuka uzao wetu, kumbuka uzao wetu kwa jina la Yesu.
Usoke dada, usoke dada, simama tu hapo hapo. Kama unatapika simama hapo hapo. Leo ni moto, usoke, usoke, usoke ni wingu.
Wewe dada.
Kuna watu wanaanza kukumbukwa kwa habari ya uponyaji, kwa habari ya mafanikio. La propasi.
Yes. Kuna watu wanaanza kukumbuka. Kuna watu wanaanza kukumbuka.
Usoke hapo. Ukisikia kutapika tapikia hapo hapo.
Kuna watu wanaanza kukumbuka.
Wewe tapika tu, ni rahisi. Sisi tumenyamaza.
Parokia zetu zinaanza kukumbuka.
Rapa sikito kata.
Yes. Kuna mtu anakumbukwa kwenye uzao.
La kotopokota.
Kuna mtu anakumbukwa kwenye uzao.
Le pokotopokotita.
Yes, unakumbukwa.
Le propapa.
Yes.
La pokotakata.
Unakumbukwa. Yes. Kuna
Wacha Bwana kumbuke. Umefungwa muda mrefu, wacha Bwana kumbuke. Kwa nguvu ya rehema zake. Wale fungwa vifungo vya miaka na miaka.
Unakumbukwa.
Sakopokata.
Unakumbukwa. Unakumbukwa. Ndoa yako inakumbukwa na Bwana. Ndoa yako inakumbukwa na Bwana. Kuna mtu anakumbuka.
Tulia tu kimya. Hii ni rahisi. Bwana ameshakumbuka. Hii ni rahisi. Utasikia kufunguliwa. Ni kama vile ukumbukwa. Siku zote ulikuwa unaomba lakini unaona haupati ile breakthrough. Bwana amekukumbuka.